Wafanya biashara ndogondogo waliopo darajani Mnadani wameiomba serikali kuwatatulia changamoto inayowakabili kwa sasa, kuwepo kwa shimo la mtaro wa maji machafu. Wamesema shimo hilo la mtaro ni muda mrefu sasa lipo wazi, kwani lipo katika mazingira hatarishi kwa wananchi na wafanya biashara wanaotumia eneo hilo.
Kusema la ukweli, ndani ya kama miezi miwili nyuma hivi nahisi tu kama limefanya kuchibukia kidogo, yani kama kubonyea kiupande fulani, yani in short limeharibika, nizungumzie kama hivyo limeharibika, lakini mpaka sasa hivi naona sijaona maendeleo yoyote kuhusiana na lile dude kama kubadilishwa ama kutengezwa, isipokuwa limewekewa majiti na kuwekwa uzio tu ili mradi watu wasije wakapita na chombo pale, kwa sababu itakuwa ni hatari. Lakini kwa ushauri wangu, kama pana uwezekano kwa vyombo vya serikali waje wafanyie utafiti pale, ili mradi njia iwe ipo fresh.
Hapa tunafanya biashara, wanapita watu tofauti tofauti, yanapita magari, msongamano unakuwa mwingi na foleni. Tunaomba serikali tutengezee hapa.
Maoni yangu juu ya hili shimo ni kwamba liko katika hali kidogo ambayo ni hatarishi kidogo. Kwa hivyo itakuwa ni vyema kwa idara husika kufika na kuweza kutekeleza wajibu wao.
Kwa upande wake, afisa habari wa Baraza la Manispaa ya Mjini Unguja, Seif Ali Sefu, amewataka wananchi kuwa na subra wakati suala hilo linatafutiwa ufumbuzi.
Wito wangu kwa wananchi wawe na subira, tunaliondosha ili kuondoa tatizo ambalo lipo. Lengo letu kama baraza ni kutoa huduma kwa wananchi, si kutoa matatizo kwa wananchi.
Pia afisa huyo ametoa wito kwa wananchi kutoa mashirikiano kwa Baraza la Manispaa katika kulijenga jiji la Zanzibar ili na wao waendelee kuwaletea maendeleo mazuri zaidi wananchi.
Wananchi ni hivyo, tunaomba washirikiane na baraza la manispaa katika kuhakikisha kwamba tunaweka miundombinu mizuri ya mji wetu wa Zanzibar. Zanzibar sasa tumefika kwenye jiji. Jiji linatakiwa tuwe na mazingira mazuri, na si manispaa au kama viongozi wa mabaraza yote ya manispaa pekee yao wana haki ya kutunza hilo swala, si wenyewe. Na wananchi vile vile wanahitaji kuwajibika kuisaidia baraza kuwa na mashirikiano mazuri na mabaraza yote matatu ili tuweze kuhakikisha tunaweka jiji letu kwa safi na salama.
Ili kupata taarifa zetu mbalimbali, usiache kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.